Ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni hoja kwa hoja juu ya azimio lililokuwa likisubiriwa kwa hamu.
Viwe kimoja, viwe viwili, lazima.
Mheshimiwa Halima apewe yeye, umeitoa wapi?
Unajua kwa nini naitoa kwenye haya makubaliano?
Humu ndani vimetaja mambo mahususi.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Twende tu vizuri. Mimi na wewe ni mwanasheria, ndio maana wengine wote ni Nataka sisi wanasheria tukae sawa.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika.
Ndani ya ukumbi huu wabunge wanapata nafasi ya majadiliano ya faida zinazopatikana katika mkataba huo.
Kwenye fanya uwekezaji. Kwa hiyo tunatarajia mkataba ambao mtaingia utafoka zaidi kwenye eneo la uendeshaji kuliko uwekezaji. Tuwatoe wasiwasi wa Tanzania. Tunachojadili hapa kipo ndani ya misingi ya kisera za kiuchumi wa
Na sie tuliokuwa hatumo ndani ya kamati tumeyatafuta na tumejiridhisha kuona makubaliano haya hayana chembe ya shaka.
Uwekezaji huu unaokuja feasibility.
Tunapoongeza mapato ya bandari, maana yake madarasa yatajengwa, vijana watapata ajira, na mradi wa maji kutoka Rorya, Tarime, Nyamwaga, Nyamongo utakamilika. Hizi ndio pesa ambazo zimekuja, Mheshimiwa Spika.
Kadiri muda unavyozidi kusogea, hoja zinapamba moto, ambapo baadhi ya mawaziri wakasimama kuchangia katika mjadala huo.
Bandari yetu iko salama, haijauzwa na haijabinafsishwa. Kilichofanyika ni kutafuta mwekezaji kati ya wawekezaji wengi tunaowahitaji kwenye bandari ya Dar es Salaam.
Wako wachache ambao walitaka kutumia hofu hii kujaribu kulikoroga taifa letu, na hawa vizuri tukashughulika nao vizuri, kwa sababu mbegu hata kama ni ndogo namna gani ikipuuzwa, ipo siku itaota, itaathiri taifa letu.
Ikawa imetimu saa 8 na dakika kadhaa baada ya wabunge na mawaziri waliopangwa kuchangia kuhitimisha, waziri mwenye dhamana Profesa Makame Mbarawa anasimama hapa kujibu baadhi ya hoja na kuweka bayana faida zinazotokana na ushirikiano huo.
Mheshimiwa Spika, jambo muhimu ambalo tutafanikiwa nalo ni kuweza kuongeza mapato yanayotokana na kodi ya forodha. Kwa sasa tunakusanya takriban trilioni 7.756 kupitia TRA. Kama tutaweza kumleta mwekezaji DP World, tutaweza kwenda mpaka trilioni 26.709.
Dakika chache baadaye spika ya azimio hilo, lakini pia akitoa rai kwa Watanzania kujifunza kufanya utafiti na kutokuwa sehemu ya upotoshaji wa taarifa.
Mikataba iko itakayoingia. Kwa hivyo hiyo yale mawazo yenu kuhusu muda yatawekwa huko. Lakini mtu anaibuka na heshima zake zote anasema miaka 100, ameisoma wapi kwenye huu mkataba? Hakuna miaka 100 wala hakuna mwezi mmoja, wacha miaka 100. Kama hayo yote hayapo, yeye sijui kayatoa wapi. Na niungane na wabunge ambao wamependekeza Watanzania tujifunze kufanya utafiti ili unapozungumza usiwe sehemu ya wapotoshaji.
Na kisha akaufunga rasmi mjadala wa azimio hilo.
Waheshimiwa wabunge, nitumie nafasi hii kutangaza rasmi kwamba Bunge limepitisha azimio kuhusu pendekezo la kuridhiwa mkataba baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai kwa lengo la kuanzisha ushirikiano wa kiuchumi na kijamii katika uendeshaji wa maeneo ya bandari nchini.